Mimi ni mwanaume kamili. Ndio, amewathibitishia kwamba mimi ni mwanaume kamili. Kama pakilazimika kufanya tendo la ndoa naweza kufanya sawasawa. Ndio, hicho ndicho nilichothibitisha, lakini hujanitanishi mimi kwa namna yoyote ile, kwa sababu kila mwanaume mwenye akili timamu aliye na viungo kamili ana mtu wake ambaye huwa wanakutana na yeye wanafanya tendo la ndoa. Tofauti ni kwamba huwa wanafanya wamejificha chumbani, kwa sababu ndiyo mila na desturi za watu wote. Lakini nani hapa mwanaume aliye kamili anyoshe mkono? Mwanaume aliye kamili ambaye anachemka, sio kilema kilema, ambaye hawezi kufanya tendo la ndoa. Kila mtu anaweza. Shida ni kwamba vitu hivi vinafanywa kwa siri chumbani. Suppose ni tukio la mtu yuko chumbani na mkewe. Ndio maana watu wazima, mtu na mkewe wakitaka kulala huwa wanalala chumbani. Vile vyumba watoto hawaruhusiwi kufika kwa sababu vina mambo ya watu wazima. Na sio kwamba wazazi hawawapendi wale watoto, lakini vile vyumba vina mambo ya watu wazima kiasi kwamba kwa wakati huo watoto hawaruhusiwi kuona. Ni desturi ya ubinadamu. Kwa hiyo ukimkuta mtu amerusha tukio la watu wazima walilokuwa wanafanya chumbani, nasema kama ingekuwa sawa, tukio la watu wazima walilokuwa wanafanya chumbani amelifanya lionekane hadharani na wote, lazima ujue mtu huyo nia yake si nzuri. Kwa hiyo ni conclusion kwanza kwamba nia ya mtu si nzuri, sababu hata kwenye sheria za nchi kuna image au kuna picha ambazo zinaruhusiwa kuonwa na watu wa umri fulani. Ni watu wa rika fulani tu, wa umri fulani tu wanaweza wakaona picha za aina fulani. Lakini hii imerushwa, imepelekwa kwenye WhatsApp, image ambazo zinaonwa na watu wenye marika tofauti tofauti. Na huyu anayefanya hivyo nia yake ni mbaya, kwa sababu anajua mimi nina mke, anajua mimi nina watoto wazima wenye miaka 20 na ambao wanaweza kuona hizo image anazoziportray kama image za baba yake, za baba yao. Anajua mimi nina zaidi ya makanisa 400 hapa nchini, anajua nina zaidi ya makanisa 400 nje ya nchi. Anajua tu wiki 3 zilizopita nilikuwa Marekani, nimezunguka state zote Marekani kuambia watu habari za Yesu. Kwa hiyo lengo la mtu huyu haliwezi kuwa lengo zuri, ni lengo la character assassination. Niwape pole, dear listeners from all over the country, my brethren and my people in America, my people in Korea and elsewhere. This is again an attack on us and on our ministry. It has been attacking us again and again because of who we are and because of what we can do. I want to declare to everybody hearing me, listening to me, my pastors, my bishops, and anywhere in the world, we will win this battle again. We will come from this battle strong and strong ever, and never shall we be intimidated by whoever comes.